Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na nguvu zake ametubakishia uhai, si kwa ujanja wetu, bali hayote ni mapenzi ya Allah. Na wale walioondoka hawakuondoka kwa ujanja, kwa uzembe wao, isipokuwa ni wakati wao umeshafika. Basi na sisi kadhalika, wakati wetu utapofika, basi tutaondoka kama walivyoondoka. Leo inshallah nakuja na darasa moja muhimu sana, hususani kina baba. Darasa hili linawafaa hasa kina baba na hata kina mama. Darasa hili linafaa hasa kina baba na hata kina mama. Tukija kina baba, wale ambao wenye matatizo, mbegu zao hafifu, uwezo wa kudumu katika jimaa imekuwa ni mdogo, akienda aweze rudia tena katika ibada ya usiku, tunasema na watu wazima, katika ibada ya usiku ile mtu akienda mara moja aweze rudia tena, au mwingine mbegu zake ni chache. Kwa mwanamke yule mwanamke ambaye ila asiokuwa na majini, ila kwa sababu ya homoni zake hapati hamu au hana hisia hizi, kutokana mwingine na homoni zake, mwingine kutokana na mashaitani. Lakini tiba hii kwa yule mtu ambaye asiokuwa na shaitani lakini hapati hisia au hajafanyiwa masuala ya kishirikina, hajalogwa mfano wake, bali ni mazingira ya mwili wake, homoni zake zinasababishia huyu mwanamke asipate nini, asiwe na hamu na tendo lile la ibada ya ndoa. Huyu mwanaume mbegu zake chache, uwezo wake wa kufanya lile tendo ni mdogo, hawezi mudu. Basi utaka kuweka afya yako iwe safi, iwe salama, na tendo hili ulifanye kwa muda mwingi na wote mfurahie. Naomba unisikilize kwa makini kwa masikio yako matatu. Na kuna masikio ya mwili ya masikio kama masikio yani kuna masikio ya mawili ya kichwani na kuna sikio la moyo. Sasa sikiliza katika ile sikio la moyo sasa, alafu inshallah fanyia kazi kwa utaratibu huo, lakini tahadhari, usifanye kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo itakuwa ni jukumu la kwako wewe na Mola wako. Mimi natoa darasa, natoa tiba kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watumie katika mazingira yaliyokuwa mazuri, usitumie katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Muogope Allah. Allah kaandaa moto. Kwa kama unaweza kuhimili na adhabu za Allah, basi wewe tumia dawa hii kwa kumwasi Allah. Kama unajua hutoweza, basi itumie dawa hii katika mazingira yaliyokuwa sahihi. Kama utajua bwana, mimi sitokufa, basi itumia dawa afu fanya maasi, afu utajua baada ya kufa kwako, afu utaelewa huko kinachoelekea ni kitu gani kwako wewe. Utachukua tende kama unavyoziona, na utachukua na karanga. Utachukua tende, utachukua na karanga. Tende kwenye robo ile zitoe kokwa zake, robo ikate nusu yake, yani upate nusu, yani robo ile usiiweke yote. Au kwa wastani chukua tende 11. Chukua tende 11. Baada ya hapo utachukua na karanga. Chukua karanga vijiko 5. Chukua karanga vijiko 5. Baada ya hapo utachukua dafu au utachukua nazi, lakini bora chukua dafu.
Dafu lile lisiwe laini sana, liwe lina ugumu kidogo. Utachukua dafu ule, dafu lile chukua nusu yake, chukua nusu yake na maji yake. Utachukua maji utaingiza katika blender, maji ya dafu. Baada ya hapo, utachukua dafu lile utalichambua chambua, utaliingiza ndani yake. Utachukua karanga zako hizo utaziosha vizuri, utaziweka ndani yake zikiwa mbichi, na tende zako 11 utaziweka ndani yake. Na utapata kipande cha muogo kidogo tu, lakini kisiwe kidogo sana, kiwe urefu wa kidole chako cha kati. Urefu wa kidole chako cha kati utaukatakata muogo wako utaweka vizuri hapo. Baada ya hapo utapata ndizi, chukua ndizi moja utaweka ndani yake. Inapendeza hapo upate mtindi. Chukua mtindi. Chukua nini? Chukua mtindi wastani wake wa robo. Chukua mtindi robo, weka ndani yake. Baada ya hapo utachukua kipande cha parachichi utaweka ndani yake, na utachukua kipande cha tikiti utaweka ndani yake. Hapo kama utapata korosho, utaweka korosho wastani wake kama korosho 5 au korosho 7. Baada ya hapo utaisaga hiyo kitu chako. Kisage, kitapokuwa kimesagika vizuri, basi kunywa mchanganyiko huo asubuhi, kunywa mchanganyiko huo mchana wake, kunywa mchanganyiko huo jioni yake. Kwa maana tengeneza kwa taratibu huo, unywe kwa siku mara 3. Na hapo kwa ajili sasa ya kina mama au na wewe mwanaume, utachukua mdalasini kijiko kimoja, mdalasini wa India utaweka ndani yake. Utachukua tangawizi. Kwa tangawizi hapa chukua tangawizi mbichi ambacho urefu kidole chako cha kati, pata vipande viwili, zimenye vizuri, utaviblendi pamoja. Na hii mdalasini wa India pata waunga, utaublendi pamoja, utauchanganya pamoja, afu ndo utaiblendi hiyo juisi yako ama hicho kichanganyiko chako kiwe laini vizuri kabisa, ni kishalainika, alafu utatumia kunywa. Kwa kama utatengeneza nyingi sasa, kwa sababu inabidi utengeneze nyingi, wewe ndio utaangalia sasa namna ya kuweka mchanganyiko wako huo, ili utumie muda kwa siku 2, utaweka kwenye friji au kwa siku moja. Kwa utaangalia namna kwa kiwango. Nasikia sana eh? Au kwa kiwango kingine uweza kutumia utaratibu huu. Chukua tangawizi, achukua karanga robo, chukua karanga robo, chukua tende robo, chukua maziwa robo, mtindi, maji ya dafu, dafu moja, lakini siwe mengi sana, yawe ya kiasi tu. Dafu na nyama zake ziwe nzima. Muogo chukua vipande viwili, ndizi chukua 2, parachichi chukua moja, na chukua kipande cha hii nini, kipande cha subhanallah, tikiti chukua vipande vya 200 viwili. Alafu korosho utaangalia sasa, ima uchukue kipaketi kimoja vile kinaweza kama shilingi 2000, utachukua kimoja kinatosha. Na hapo na cha mdalasini utaweka vijiko viwili, na tangawizi utaweka tangawizi 3. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo basi apunguze kidogo tangawizi. Kwa mtu ambaye hana vidonda vya tumbo basi aweke tangawizi 3, aviblendi hivi kwa wastani, alafu inshallah atatumia kwa mchanganyiko huo. Anaweza katumia glasi asubuhi, glasi mchana, glasi jioni. Hapo cha kuzingatia kingine cha kuongeza, kwa sababu itakuwa ni nzito, utachukua mtindi utaweka nusu lita. Mtindi utaweka nusu lita. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitumia kinywaji hichi kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7 mpaka siku 14 mpaka siku 21, naamini utapata majibu mazuri sana. Tena ni mujarabu sana sana sana.
Alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekupeni kitu muhimu sana. Hii ni lishe moja mujarabu sana, hakuna chemical ndani yake, vitu vyote unavyoona vya asili hivyo. Tumia alafu utakuja niambia. Tumia alafu utakuja niambia, uwezo ukafeli hapa. We mwanamama ambaye hisia zako ziko mbali, tumia hii. We baba ambaye mambo yako yako ngumu, manii machache, hayana uwezo, si kadhalika, tumia alafu utakuja niambia inshallah. Inshallah tukijaliwa tutakuja kuondesha, tutafundisha tena nafaka maalum. Hizo nafaka hizo ukizitumia hizo, subhanallah, huna haja kutumia mkongo. Huna haja kutumia wala dawa yote ya kizungu. Kuna nafaka maalum. Darasa lake inshallah tukiwajaliwa tutakuja kulitoa. Lengo gani? Lengo watu ndoa zetu ama ndoa zipate kuwa yani ziwe imara, yani shida isiyo katika tendo, shida zije nyingine. Sio mwanamke aondoke kwa sababu ya tendo uweze, hapana. Mwanamke aondoke kwa shida zingine. Kwa hiyo tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie uwezo na nguvu, lakini tumwogopeni Allah, tutumie katika njia sahihi, sio njia za kumwasi Allah subhana wa ta'ala. Kama una swali, una haja, una jambo lolote katika utabibu ama unataka dawa hizi, sababu dawa ziko nyingi na maradhi yako mengi, tunashukuru Allah tunayatibu kwa uwezo wake. Basi unaweza kunipigia kwa namba za simu hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Kwa wale watu waliokuwa nje ya Tanzania waanze na alama ya kujumlisha 255 7 10 28 03 23. Kadhalika kwa Airtel hivyo hivyo, alama ya kujumlisha 255 784 766 555. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Abu Hafsa, nawatakia usiku mwema wenye baraka ndani yake.